Hapa ni 10 kilometer to Nakuru town. This is Barnabas Estate. Huwa kuna traffic most of the time wakati wa holidays ama weekdays jioni, roughly from 5ish hapo to 6 huwa kuna a lot of traffic. Mostly traffic jam huwa inakosiwa, inakuwa caused hapa sababu ya kuna bumps mbili, ni bumps moja na hapo nyuma kuna another bumps huwa zimekaribiana. That's why huwa kuna traffic, but saizi tunavyoona traffic ni iko tu sawa. Ukipita hapa Barnabas huwa just a kilometer from Barnabas ndio dual carriageway huwa inaanzia ya Nakuru, just some few meters from here where we are. Yeah, ndio hiyo dual carriageway imeanzia hapo. There it is, unaanza kuona hiyo division. Kwa wale wanaelewa dual carriageway, tafadhali niambieni hapo kwa comment section dual carriageway inamaanisha nini? Kwa comment section tuambie dual carriageway inamaanisha nini. Here we are heading to Nakuru town. On my left side kwenye unaona gari zinaingilia hapo on the left side, that's a road to Mzee Wanyama. Anybody ambaye ameshafika pale Mzee Wanyama, Kongasis, kuna place inaitwa Jogoo, kuna place pia inaitwaje? Meti Mengi. Hiyo ndio barabara ya kwenda huko. Continuing with our small journey to Nakuru town, hapa panajiita STEM. On my right side ni STEM Hotel. And hapa mbele kidogo there's a place inaitwa Choices. Choices basically ni hiyo hao unaiona hapo. On my left side it's a small center. Yeah, tunaendelea with our small journey to town. Hapa tunapita another estate inaitwa Mwariki. Yeah, kuna Mwariki hata huko upande wa za STEM. That road imeingia hapo on your left ndio unaelekea nao Mwariki. On the right side hiyo that's a U-turn heading back to Barnabas. Kuna shopping center hapo on my left side ambazo ziko empty. Anybody want to invest in Nakuru, mahali kuna karibu na highway, that's a place to be. Unaweza visit hapo uone vile hali iko. On my right side unaona huko ndio Shemeji ama Kiondo. This is the famous Kiondo place on my right side. Hapo ndio unaelekea Lanet. Ukiwa hapa kwa highway on my right side unaona there's a U-turn mbele ya hiyo gari ya KPLC. This U-turn inakupeleka Shemeji na pia inakurudisha Nairobi, ama you can use it to go to Lanet, Dundori, all that side. That's the way. Tukiproceed hapa chini kidogo tunaona kuna Shiners. That is Shiners Premier School, a new school. Na pia vile vile kuna Shiners Girls on our right side. On my left side unaona that's a small billboard ya that Shiners Premier. It's a new school ya watoto. Tukifinya mbele zaidi tunakaribia Free Area Estate. Ya hapa mbele ni Free Area Estate.
Hapa basically tumetumia kama 4 kilometers, so tumebakisha about 6 kilometers to Nakuru town. So this is just like a small drive ya kuonyesha vile Nakuru ni maridadi. Yeah, it's a beautiful entrance to Nakuru. Yeah, on my left side hapo ndio kunaitwa free area. On my right side there's another estate inaitwa Kiamunyeki. Yeah, Kiamunyeki. Yeah, on my left side unaona kuna entrance. That's an entrance to our side. The other side ndio Kiamunyeki, and then this other left side ndio free area. Yeah, unaona kuna exit. Mahali hiyo motorbike ime exit on our left side hapo Laika County, hiyo ni side ya free area. After free area kuna next estate inaitwa Naka Estate. Naka Estate ndio next estate from free area. Naka Estate inaanzia hapo just on my left side. All that estate unaona huko on my left side huko ni Naka. This is how Nakuru is beautiful. Bado tuko Naka Estate. After Naka tunaingia Section 58 Estate. Hapo mnajua ni wapi, I won't mention. Kwa hiyo bumps mnaelewa ni wapi, sitataja. Yeah, moving forward tunakaribia Section 58. And hapa mahali tuko just a few meters on our right side ni ile place unasikiaga Nakuru Platinum 7D. Na pia the new furniture yenye ilifunguliwa huku in Nakuru iko tu hapa on our right side, the other side of the highway. So hapa kuna two ways. If you take an exit here inateremka on our left side, you are heading to Section 58. Ukipanda hapa juu, you are heading to Nakuru town. Unaona vile Nakuru ni rembo. This is exactly kama Nakuru Expressway. Na ni free. This is how beautiful Nakuru is. On our right side huko ni Naivas, Nakuru High area, na pia side za Kiti ni on the right side. White House ni on the right side. From here tumebakisha 2 kilometers, about 2 kilometers to Nakuru town. Just some few meters from here ni State House, Nakuru State House. Iko on our right side, on the other side of the road.
Nakuru is. Very, very beautiful. That is State House, tumepita hapo on the right side. From hapa kuna ka traffic kameanza kushikana. Ukiingia kwa ka traffic unajua sasa umeingia Nakuru town. From here it's just a kilometer, so unavumilia tu hapo kwa traffic. Kidogo kidogo unaingia Nakuru town. Hapa ndio the famous Kate Igoro. Kate Igoro is a place watu, it's like a small stage yenye watu wanapanda wakati wa kutravel.
That's the place. Yeah, one can see on the right side hapo kuna ka stage. This is the area inaitwa Kategoro hadi huko nyuma kwenye tulianzia hapo kwa ka junction. Then the other right, on the other side of the right ni Medical Nakuru PGH. That's the road on the right side. Unaona kuna exit inakupeleka to Nakuru Milimani ama Medical and some other places ziko that on that right side. Unaweza niandikia hapo comment section on that other right side, pia unaweza enda hadi wapi. Thank you very much. Now tunaingia Nakuru town. Now we are almost, tunakaribia kabisa Nakuru town. Ahead of us kuna railway bridge. Hii bridge ni reli inatumika hapo, it's a railway. It was built by the British, commissioned by Queen Elizabeth. Unaweza niambia mwaka gani, which year, hapo kwa comment section. Then just a few meters tukiingia town kuna ka foot bridge unaiona hapo mbele. Then there's a roundabout. Yeah, here we are. Now this is Nakuru City. Nakuru City. This is how beautiful Nakuru City is. We want to continue with the highway. We'll take our left. This is just an entry to Nakuru City. Here we are. Yeah, hapa ndio Nakuru City. These are the businesses, business premises. Kunaanza kuona watu ni wengi, motorbikes, people moving around, garbage collector truck. Yeah, now this is our city. So nitawatembeza tu kidogo hapa Nakuru City on the Kenyatta Avenue. Tuta walk through, tuta drive through Kenyatta Avenue just to show you how Nakuru City may change. Yeah, that's our famous Pincam roundabout. On our right side kuna Lions Garden Park, yet to be open soon. Now this is Nakuru City, Kenyatta Avenue. Hii ndio now official our CBD. Yep. This is how Nakuru City may grow very fast. Yeah, kumbuka this is a city of all opportunities. Nakuru City. It's a 3-year-old, it's a almost 3 or 4 years old. It's a new city in Kenya. Yeah. This is how Nakuru City is. Let's drive in pole pole.
This is the beautiful Nakuru City. On my left side, kwa hiyo shed mnajua ni wapi. Nakuru people can tell us hapo ni wapi. Yeah, this is how beautiful Nakuru City is. Yeah, on our left side ndio our Nakuru Post Office. Ukipenda unaweza ita posta. Yeah, there it is on our left side. Hapo ndio posta. This is Kenyatta Avenue. The famous Merica Hotel ndio hiyo hapo on our left side. On our right side ni huwa wanaita Masai Market. This is the famous Nyayo Garden on our left side. Hiyo yote ni Nyayo Garden. Yeah, that one. Nyayo Garden. Na hapa ndio mwisho wa Kenyatta Avenue, that is West Side End Mall. Hapo ndio Nakumatt kitambo ilikuwa, but currently is Naivas Supermarket and KFC among other businesses ziko in that area. This is the roundabout ambao inaitwa ya Cafe Roundabout, popularly watu wanaita Cafe Roundabout. So guys, hapa ndio tutamake our turn. Remember, kama tungekuwa tumeingia Nakuru town tunge proceed. That's the highway ya Eldoret yenye imepita hapo. Hapa tuko kwa roundabout. This other side, vile gari zinapanda hivyo ama vile hiyo gari ya polisi imeenda hivyo, huko unaenda KFA, and that's also a highway to Marigat, Baringo, niko kwa hiyo njia. So it's like we have made a U-turn. Now we are going back. Ama this is a highway ambayo inarudi. This is a Nairobi, that is Nakuru to Nairobi highway. The one yenye tukiingia Nakuru tuliwacha tukamake a left turn. So on the other side, this highway, I mean dual carriage, on our right side, that's Nakuru Eldoret highway. Mahali tuko sasa ni Nakuru Nairobi highway.
So thank you so much guys, hapa ndio tunafungia our short journey. So tumezunguka hivyo. This is the roundabout ya kuingia Nakuru while you're coming from Nairobi. Yeah, I'm just taking an exit from the roundabout. I just want to show you mahali tuliingilia while we are coming from the other side to Nakuru City. Yeah, so on our left side hapa kuna stage. This is the main Nakuru main stage. Hapa ndio huwa exit yao. You can see the vehicles are coming from the stage trying to join in to the main highway. Yeah, let me make a turn to show you. Yeah, there it is. So hapo ndio tunafungia story. That is the Nakuru City. Thank you.